Kumekucha, amka sasa usikie neno. Kumekucha, amka sasa usikie neno. Ai, mama we. Ai, we mama we.
AMKANABWANA ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu hapa hapa CCWC Media.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri sana ambayo Mungu ametupa tena neema ya kuja asubuhi hapa kwenye kipindi cha AMKANABWANA. Hongera wewe ambaye umeamka na umechagua kuwa na sisi leo kwenye kipindi cha AMKANABWANA. Host wako Mercy Adam, na tunaendelea na mtumishi wa Mungu Sunday Udoba. Ni neema sana na nambariki Mungu kwa ajili ya mtumishi. Mungu akubariki sana kwa utayari.
Amen. Asante, amen.
Asante sana kwa kuja na kwenye kipindi chetu na kutulisha neno la Mungu.
Amen. Amen.
Basi kabla hatujaendelea, ni kuombe ushare na rafiki zako, uambie tumeanza na tunakaribia kuanza neno la Mungu ili wawe tayari na wewe pia uwe tayari. Kama unaweza kushika kalamu, Biblia, daftari au sehemu ambayo unaweza kunote ni sawa, lakini kama huwezi pia unaruhusiwa kutu kusikiliza, alafu ukaendelea kusikiliza tena na tena siku nzima. Mungu akubariki. Twende kwenye mapumziko mafupi, turejee kwenye neno la Mungu.
Amka we, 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 amka we.
Kumekucha, amka sasa usikie neno. Kumekucha, amka sasa usikie neno. Ai, mama we. Ai, we mama we.
AMKANABWANA ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu hapa hapa CCWC Media.
Tumerejea tena, karibu tena kwa mara nyingine kwenye kipindi kizuri cha AMKANABWANA, na I hope umewaambia rafiki zako kwamba tumeanza, au kama hujafanya hivyo unaweza kuendelea kufanya sasa hivi, maana ndio tunaanza vizuri kabisa. Karibu tutege sikio kwa pamoja tusikilize sauti ya Mungu. Karibu mtumishi.
Asante sana, asante sana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya fursa hii njema ambayo ametupa asubuhi ya leo kushiriki tena neno la Mungu pamoja na wapendwa wanaotuangalia sasa.
Amen. Ndio. Mhm.
Naam, naam. Kila fursa ambayo Mungu anaitoa kumsikiliza ni fursa ambayo tunajua kabisa kwamba Mungu anabadilisha maisha. Kama nilivyosema jana kwamba kila kitu ambacho unakuta Mungu anakisema kwenye maisha ya mtu ni kitu ambacho Mungu anataka kitokee kwenye maisha yake. Mungu hawezi, yani vitu vyema siku zote vinabebwa na habari njema. Amen.
Wow. Yes, amen.
Kila siku vitu vyema vinabebwa na habari njema. Ndio maana huwa watumishi wa Mungu huwa tunaaswa sana katika hiki kipindi cha mwisho ambacho Yesu anarudi. Nasema hubirini habari njema ya Yesu Kristo. Kwa sababu kwenye kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo ndio njia ya kupeleka vitu vyema vikatokee kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, sasa mpendwa katika Bwana unayenisikiliza asubuhi ya leo. Jana tulikuwepo pamoja, tulishiriki kuhusiana na habari ya kuwa nuru, na naamini kabisa kwa namna moja au nyingine Mungu alikugusa katika namna yako. Na pia naomba asubuhi ya leo utege sikio vizuri, kwa sababu kitu ambacho Mungu anaenda kufundisha leo asubuhi ni kitu ambacho kinaenda kugusa maisha yako kwa namna kubwa sana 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 sana. Kumbuka Mungu akiwa anafundisha mtu au akiwa anatufundisha, huwa anatufundisha ili tupate faida. Na faida huwa haitokei mpaka mtu ame take action, amejiinvolve kwenye kutendea kazi yale mafundisho na kujiweka katika namna ile ambayo Mungu anataka ili vile vitu vitokee. Kwa sababu unakuta kuna aina nyingi za wasikilizaji wa neno. Kuna wasikilizaji wanaosikiliza ili kukompea na yale ambao wanayajua. Kuna wale wasikilizaji ambao wanakupima kwamba wewe na mtu fulani Je, maarifa yenu yako sawa? Na kuna wale sasa ambao unakuta wakiwa wanakusikiliza wako tayari kupokea ile neno hili liwabadilishe. Sasa siku zote neno ni neno, mbegu ni ile ile moja. Mbegu ni ile ile moja ambayo isiyoharibika. Lakini ikitua kwenye udongo mbaya huwa haizai. Yaani ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo sasa jiseti moyo wako sasa, jiweke kwenye utayari wa kupokea haya maarifa kutoka kwa Mungu ili yabadilishe maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo ninaenda kuendelea kufunua siri ambazo Kristo ametaka tuishi nazo kwenye maisha haya. Tukifungua kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26, kuna jambo kubwa sana pale ambalo Mungu analisema kwetu.
Kolosai
Wakolosai 1:26.
Neno Mungu inasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Naam. Mstari 27,
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Wow, wow. Sasa tunaanza huku mstari wa 26. Anasema siri hii iliyofichwa kwa miaka, vizazi na vizazi. Kuna siri, unajua pale ambapo Mungu hakuwa na siri yoyote na hakuficha siri kwa mtu yoyote. Kile kipindi ambacho bado Adam alikuwa ndani ya kusudi. Ni mpaka pale ambapo Adamu alipotoka nje ya kusudi ndipo mwanadamu alipotengwa na uwepo wa Mungu, ndipo ambapo Mungu alianza kutunza zile siri zake. Sasa kulikuwa kuna siri ambayo ilikuwepo ambayo Mungu alificha tangia kile kipindi cha Adam mpaka cha leo. Asema siri hiyo ilifichwa kwa miaka na miaka na miaka na miaka, lakini leo imefunuliwa kwa watakatifu. Siri hiyo ni ile siri ambayo inaleta solution juu ya kila tatizo kwa binadamu. Kumbuka kuna tatizo, kuna mlango wa dhambi ambao ulialika laana za aina tatu, ulialika kifo, ulialika magonjwa, ulialika umaskini. Umeona? Sasa ni hivi, Mungu wakati anajua kabisa kwamba tatizo hilo limeingia, alikuwa anajua solution ambayo iko nyuma. Sasa solution iliyokuwepo nyuma ndio hili sasa ambalo limefunuliwa, lakini kipindi kile kilikuwa hii siri hiyo ilikuwa imefichwa. Kwa hiyo binadamu wote walikuwa wanaishi katika giza, na ambao mpaka sasa bado watu wapo gizani, bado watu wanaangalia kwamba ni nini suluhisho ya matatizo ya kibinadamu. Wengine wanajua labda ni fedha, kwa hiyo wanatafuta hela kwa nguvu ili kusuluhisha matatizo yao yote, lakini ukija kuangalia wengine wanaokuja kupata hela wanaongezea na matatizo mengine tena. Wengine wanadhania labda ni elimu, unasoma mpaka PhD na uprofesa, lakini unakuja kushangaa bado maisha yako ni magumu vile vile. Wengine wanadhania labda ni kupata jina, ni kupata, unaona, ni kupata umaarufu fulani. Lakini wapo watu maarufu lakini bado wanaishi katika matatizo vile vile. Watu wanatafuta njia za hapa na pale, wanatafuta dini za hapa na pale ili kuhakikisha tu kwamba matatizo ya kibinadamu ambayo binadamu wanaishi nayo hapa duniani yanaondoka. Lakini mpaka saa hizi suluhisho halijatokea. Sio mwanasayansi, sio wanafilosofia, sio watu wa namna nyingi walioelimika, bado hawajapata suluhisho la binadamu, kwa sababu ingekuwepo binadamu, ingekuwepo dini yoyote ambayo imepata suluhisho la maisha ya binadamu au matatizo ambayo binadamu wanaishi nayo, nikuhakikishie watu nikuhakikishie kwamba suluhisho la kifo nalo lingetokea, lakini hakuna aliyeleta suluhisho la kifo, hakuna aliyeleta suluhisho la magonjwa. Ndio maana kuna magonjwa ambayo yaliletwa na sayansi, lakini sayansi haijaweza kuiondoa. Watu wanasema sayansi, unajua kuna wale ambao wanaamini katika sayansi sana, wanasema kwamba sayansi ilileta vitu, kwa hiyo sayansi kama sayansi iliweza kuleta hayo magonjwa, sayansi inaweza ikaondoa. Mbona bado kuna hayo magonjwa mpaka leo na yanaendelea kuua watu yaliyoletwa na sayansi hiyo hiyo. Sasa ndio tunakuja pale ambapo tatizo au matatizo ambayo binadamu wanaishi nayo, suluhisho Mungu alikuwa analo na alilificha kama siri, lakini sasa imefunuliwa kwa Wakristo. Kwa hiyo sasa Mkristo ambaye tayari Mungu ameshakufunulia na ukishajua kabisa kwamba Mungu anataka nini kwenye maisha yako, na ukishajua tu hiyo siri, matatizo yako yote yatakuwa yamekwisha, na Mungu atakuwa anaendelea kujidhihirisha kwako kila siku.
Amen.
Na utakuwa unaishi sio kama binadamu wengine wa kawaida. Ndio maana sisi tunaitwa kuishi maisha ambayo yako superior, yako juu. Kwa nini? Tunayo ile siri ambayo watu wa duniani hawana. Okay?
Amen.
Amen. Sasa anasema hivi, siri ambayo ilifichwa vizazi na vizazi, okay? Lakini sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Mm. Mm.
Alafu mstari wa 27 anasemaje hapo?
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Wow. Okay.
Mm.
Sasa watu wanazunguka hapa na pale, wanaangalia kwamba tatizo, yani ni suluhisho la matatizo liko wapi.
Mm.
Wanatafuta watu, wanatafuta vitu, wanatafuta miungu hapa na pale.
Mm. Mm.
Umeona vitu vingi ili kuhakikisha tu kwamba mambo yao yote yanaenda sawa, lakini bado yako vile vile.
Mm. Mm.
Mungu sasa ndo anakuja hapa anafunua, anasema hivi, siri hiyo niliyoificha kwa muda tangia vizazi vile, lakini sasa nimependa kuwafunulia.
Mm.
Alafu anasema jinsi ilivyo utajiri wa utukufu wake.
Mhm. Wow.
Okay? Kuna kitu hapa nitakuja kukiongea.
Mhm. Mm.
Anasema hivi, utajiri wa utukufu wake katika hii siri katikati ya mataifa.
Mm.
Kwa hiyo siri hiyo imekuja kuleta suluhisho na kuudhihirisha utajiri wa utukufu wa Mungu katikati ya mataifa, wale wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu vile vile.
Mm. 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 Mm.
Okay?
Mm.
Anasema hivi, ninayo siri hiyo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Amen.
Wow. Nikadhani labda suluhisho ni kusoma mpaka uprofesa, japo ni vizuri kuelimika, Mungu anataka tuelimike.
Mm, yeah.
Nikajua labda suluhisho ni kupata hela na utajiri kama, yani kupata utajiri kama Solomoni. Lakini bado kuna matajiri lakini bado hawamfuati Mungu nao vile vile na wana matatizo mpaka leo.
Mm. Mm. Mm.
Okay?
Mm. Mm.
Basi Mungu amekuja kusema hivi, siri hiyo ni Kristo ndani yenu. Kwa hiyo Kristo uliyempata ndani ndio jibu na suluhisho la matatizo yote hapa duniani.
Wow. Mhm.
Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen. Amen.
Sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka nikufunulie leo mpendwa.
Mhm.
Maisha yako, unajua kuna tofauti kati ya binadamu wa kawaida na sisi ambao tumempokea Kristo.
Mm.
Kwa sababu sisi tumewekwa kuishi maisha ambayo yako juu ya limitations za kibinadamu.
Mm.
Kwa nini?
Mm. Mm.
Tunalo suluhisho ndani yetu.
Mm.
Nikajua labda suluhisho liko kule mbinguni juu, lakini suluhisho liko ndani huku.
Mm.
Kama suluhisho liko ndani, maana yake ni kwamba yale matatizo yote ambayo binadamu wanaishi nayo, sisi tunaishi juu ya yale matatizo.
Mm. Mm.
We live above the challenges.
Mm.
We live above the limitations.
Mm.
Alafu mwisho wa siku ndio hapo sasa ule utajiri wa utukufu wa Mungu unaanza kujionyesha.
Mm.
Watu wanakuja kuanza kuangalia, lakini sisi amepitaje pitaje hapo?
Mm. Mm.
Sisi tumejaribu kwa nguvu zetu zote, hatujaweza.
Mm. Mm.
Sisi tumejaribu kwa akili zote, lakini hatujaweza.
Mm. Mm. Mm.
Imekuwaje huyu amekuwa hivi?
Mm.
Imekuwaje kwamba huyu mtu ana, yani mpaka leo hatusikia anaumwa, hatusikia analalamika, hatusikia anasononeka, hatusikia anashindwa kwenye jambo lolote.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Inakuwaje kwaje mpaka huyu mtu anakuwa namna hii? Lakini Mungu anakuja kusema sasa siri ni nini? Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Kristo ndani yetu. Wow.
Kwenye Bible ya Kiingereza anasema hivi, to whom God, anasema to whom God was pleased to make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Christ in you, Christ in me, the hope of glory.
Mm.
Sasa ni hivi, Kristo ndani yako, wewe unakuwa una mashaka kwamba sasa maisha yangu yatakuwaje?
Mm. Ndio.
Yaani mimi nitarajie nini mbele, kwa sababu situation hizi zinazonionyesha zinaonyesha kabisa kwamba huko mbeleni nitafeli.
Mm.
Situation zinazotokea sasa hizi zinaonyesha kabisa huko mbeleni nitakwama kabisa. Lakini Mungu anakuja kuangalia, anakuja kuambia hivi, tatizo sio yale yanayokutokea mbele yako, tatizo sio changamoto zinazokuja muda huo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani cha kuangalia ili kuprove kwamba future yako itaenda vizuri au la, ni kile kilicho ndani yako.
Mm. Mhm.
Sasa hapo naomba nirudie vizuri ili nisimpoteze Mkristo hata mmoja.
Mm. Mm. Amen.
Ni hivi, ili kujua kwamba future yako itaendaje, huwa lazima kiangaliwe kile kilichopo ndani ndio kinaeleza kwamba mbele unaenda wapi.
Mm. Mm. Mm.
Mfano, ili mtu kuingia mbinguni au kuto kuingia mbinguni, state yake ya ndani ndio inaonyesha kwamba una Kristo ndani yako au huna.
Mm. Mm. Mm.
Huna Kristo motoni, unaye Kristo mbinguni.
Mm. Mm. Yeah.
Na sasa na hivyo hivyo pia hata kwenye maisha, unajua Mungu alipokuwa anaangalia kabisa kwamba hawa watu hawatakuja kwangu, watapotea, wataenda huko ambako ibilisi nimemweka.
Mm. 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 Mm.
Sasa kitu ambacho Mungu alikuja kufanya ni kubadilisha ile inner nature. Kwa sababu inner nature ilikuwa inaonyesha kabisa roho ya binadamu ilikuwa iko corrupted na ilikuwa imebeba ile laana ya dhambi ya Adamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na laana ya Adamu maana yake mwisho wake ni mauti tu.
Mm.
Kwa hiyo future ya binadamu ilikuwa inaonyesha kabisa huyu anaelekea mauti, huyu anaelekea aibu, huyu anaelekea ubaya.
Mm. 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 Mm.
Kaini sio kwamba alipenda kutenda dhambi, ni kwamba kwa sababu alirithi ile dhambi ya baba yake.
Mm. Mm.
Ndio maana nature yake Ikamforce kuelekea katika future ile aliyoelekea.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wengine sio kwamba walipenda kufanya wanavyovifanya, ni kwa sababu ya inner nature ya ndani ilikuwa inawapeleka katika maisha ya aina fulani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapa kwenye Bible anasema hivi, Kristo ndani yenu ni tumaini.
Mm.
Tumaini maana yake nini? Matarajio.
Mm.
Your future. When we talk about hope, we talk about a future.
Mm. Mm.
Okay?
Mm.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, yale unayoona, hata kama dakika mbili mbele, sio lazima miaka 10, dakika mbili, dakika moja baada ya sasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anasema hivi, Kristo ndani yako ni tumaini la utukufu, glory. Maana yake ni kwamba Kristo ndani yako ni sababu ya wewe kuja kuwa na utukufu mbele na kuexperience maisha ya utukufu na utukufu zaidi.
Wow. Amen.
Kitu pekee ambacho Mkristo unatakiwa kukiona mbele yako ni utukufu tu.
Amen. Mm. Wow. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Yaani siku zote inner nature of yours ina determine kwamba unaenda wapi, ina determine kwamba maisha yako mbeleni yatakuwaje, na pia your inner nature inatakiwa ikuforce wewe kuona kile kitu ambacho your inner nature inasema.
Mm. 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 Mm.
Mfano, mtu ukipanda mbegu mbaya unategemea kuvuna mazao mengi? Hapana, haiwezekani.
Mm.
Ukipanda mbegu mbaya, maana kwamba mazao utakayo kwenda kuyavuna ni mabaya.
Mm. Mm.
Mbegu yako ikiwa ni dhaifu, uwe na uhakika kitakachotoka hapo ni kidhaifu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, namshukuru Mungu hapa mimi nime experience ufugaji na naamini kabisa kwamba ni mtaalamu wa ufugaji. Mfano, kwa upande wa kuku,
Mm. Mm.
parent stock ikiwa mbaya, naamini kabisa hivyo vifaranga haviwezi hata vikafikisha mwezi pengine.
Mm. Hakika.
Lazima kuna vingine ambavyo vitakufa na vitakufa tu.
Mm.
Vitaonekana kabisa hivi ni vidhaifu.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Vilivyotokana, yani kuku kwenye ile parent stock, pale ambapo vimetokea vimezaliwa, kulikuwa kuna tatizo.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo ile inner nature wakaibeba vile vile, ndio maana wanaishia huko wanakoishia kubaya.
Mm. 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 Mm.
Ndio hivyo hivyo hata kwa binadamu mpendwa, aliye ndani yako na jinsi ulivyo ndani yako ndivyo inaonyesha kwamba future yako inakuwaje.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa kuwa Kristo yuko ndani yetu, Biblia inasema hivi, kwa maana sasa siri hiyo imefunuliwa kwetu kwamba kipindi kile binadamu walikuwa wanasema people were hopeless.
Mm. Mm.
Walikuwa wakiangalia future, hatujui future itakuwaje. Ndio maana walikuwa wanaenda kwa manabii ili kuprove kwamba je, tutaenda kushinda?
Mm. Mm.
Walikuwa wanaenda kuprove kwa manabii, je, I see hapa maisha yetu yatakuwaje? We need hope. We need a word from God kwamba tunaenda wapi, itakuwaje kuwaje.
Mm. Mm.
Lakini sisi tuliompokea Kristo sasa hatutaki kuwaza kwamba mbeleni itakuwaje.
Mm. Mm. Yeah.
Hatutaki kuwaza wala kuona kile kitu chochote kibaya mbele yetu, kwa sababu aliye ndani yetu anatuonyesha kabisa kwamba kilicho ndani kinatueleza kabisa kwamba nje tutaenda ku experience utukufu.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kristo ndani yako ni tumaini la utukufu.
Mm.
Mfano, mimi kwenye maisha yangu yote ninaendelea kutamka hivi kila siku na kwa mara kwa mara sehemu zote ninazokaribishwa.
Mm.
Kila kitu, kwa mfano kama ni huu mwezi wa 7, mimi ninachotaka ukiniuliza, hivi huu mwezi wa 7 unaona nini mtumishi?
Mm.
Naona utukufu.
Mm.
Mwezi unaokuja unaona nini? Naona utukufu.
Utukufu.
Hata ukinikuta nikiwa kwenye situation mbaya ya namna gani, unaona nini mbele yako?
Mm.
Utukufu.
Utukufu. Mm.
Sio kwa sababu labda hali inayonizunguka ni nzuri sana, sio kwa sababu labda kwa sababu mfukoni na hela sana, au sio labda kwa sababu yani mambo yanaenda sana vizuri, ila ni kwa sababu kilicho ndani yangu kinaniambia hivi kwamba kilicho ndani yangu kinaweza kwamba ni tumaini la utukufu, maana kwamba natakiwa kuexpect utukufu kila siku.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Wow.
Okay, sawa. Sasa hebu tuende kwenye Mathayo 7 mstari wa 17 na 18 ili kuprove vizuri ya maandiko.
17 na 18. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe Kristo akishaingia ndani yako, Biblia inasema hivi, wewe na Kristo mnafanywa kuwa kitu kimoja.
Mm.
Kwa hiyo kama Yesu Kristo alivalishwa ule utukufu baada ya kufufuka na kule kupaa mbinguni, alivalishwa utukufu.
Mm. Mm.
Wewe umejoin ndani yake katika utukufu ule ule aliopewa.
Mm. Mm.
Ndio maana akasema hivi, utukufu ule Baba ulionipa nami nimewapa huo huo.
Wow.
Kwa hiyo sasa hakuna tena yale maisha ya kuanza kuhofia kwamba itakuwaje, Nitapata, au sijui nitafanikiwa, au labda sijui nitachomoka, au labda huduma yangu itaenda, maisha yangu yataenda, wazazi wangu watasonga, au watoto wangu watasoma kweli, au watakuwa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Hautakiwi kuwaza hivyo vitu vyote. Kwa nini? Mungu ameshakupa uhakika kwamba mbele yako ni utukufu tu.
Amen. Amen. Wow.
Mpendwa katika Bwana unayenitizama, ukiwa unaiwaza siku ya leo itaendaje, unachotakiwa kukiona mbele yako katika siku hii ya leo ya Jumanne ni utukufu tu, na ikawe utukufu kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen.
Wow, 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 wow.
Amen.
Wakristo wanakwama sana kwa sababu vitu wanavyoviona ni tofauti na nature yao.
Mm.
Na Biblia inasema hivi, mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mm. Mm.
Sasa huwa inakuwa hivi kwamba mbaya, yani ubaya wa hichi kitu ni kwamba utakavyojiona tu inabadilisha hiyo nature mapema, yani fast, very fast.
Mm. Mhm.
Yani ule ukijiona tu vibaya inabadilisha your whole nature, your definition, unakuwa jinsi utakavyojiona.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio maana Mungu anakuambia hivi, kwa sababu ya kile kilichopo ndani yako, yule aliyeko ndani yako, Kristo aliyeko ndani yako, anakuambia hivi kwamba wewe, mimi niko ndani yako, wewe unachotakiwa kukiona mbele yako ni utukufu tu, na ni maisha ambayo nimekuitia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana akasema hivi, siri hii, anasema hivi, siri hii ambayo imefichwa kwa vizazi na vizazi.
Mm. Mm.
Alafu akasema hivi, Mungu akafunua siri hii ambayo inabeba utajiri wa utukufu. Maana kwamba Mungu hajakuita kuishi maisha mengine tofauti na ya utukufu, mpendwa.
Mm. Wow.
Utukufu hauonyeshi wewe ukiwa maskini.
Mm.
Utukufu haukuonyeshi wewe ukiwa chini.
Mm.
Utukufu haukuonyeshi wewe ukiwa unaendelea kupata hiyo mikwamo unayoishi nayo, hata kama ipo, lakini unachotakiwa kuona mbele yako, unachotakiwa kutegemea mbele yako siku zote ni utukufu tu, na ndiyo maisha ambayo tumeitwa kuishi nayo.
Yeah. Mm. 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 Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa tuje kwenye mstari ambao tulisoma hapo mwishoni.
Amen.
Alisema hivi kwamba mti mwema huzaa matunda mema na mti mbaya hutoa matunda mabaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inner nature of yours inatuonyesha kwamba unaenda wapi.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Na anasema hivi, mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri.
Mm.
So kilichopo ndani yako ndo kinatueleza kwamba future yako inakuwaje.
Mm. Mm.
Tukitaka kujua kwamba huyu mtu mbeleni ugonjwa, kwa mfano wakiwa wanataka kujua kwamba mtu ana ugonjwa gani, wanacheki kwenye damu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo damu yako ndio inaeleza kwamba una ugonjwa gani na huo ugonjwa una matokeo gani na future yako inakuwaje.
Mm.
Ngombe huu ugonjwa uko hivi, unaenda hivi, alafu mwishoni huu ugonjwa ukiendelea utakufanya uishie hapa.
Mm. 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 Mm.
Ndivyo hivyo ilivyo ndani yako. Okay, tukikuangalia ndani yako, wewe hauishi kwa kutumia damu tena ya kibinadamu, kwa sababu ni mtu mpya.
Mhm. Mm.
Sasa tunapokuangalia tunaangalia aliyeko ndani yako ni nani? Kristo.
Mm. Mm.
Okay. Kwa hiyo tunachotegemea kwako ni kuona utukufu.
Mhm.
Tukienda kwenye biashara yako tunategemea kuona utukufu tu.
Mm. Mm. Mm.
Tukiangalia huduma yako tunaona utukufu tu.
Mm.
Tukiangalia familia yako tunatakiwa tuone Mungu akijitukuza hapo.
Mm.
Na ndivyo ilivyo.
Wow. Amen.
Na ndivyo ilivyo.
Amen.
Unavyojiona na unajua siku zote unavyojiona na kweli unayojua ndio inayokusaidia, ndio inayokuvusha mpaka mbele.
Mm. Mm. Sure, sure.
Kwa hiyo sasa, kuanzia leo badilisha unavyojiona.
Amen.
Badilisha mfumo wako wa mawazo, badilisha mtazamo, kwa sababu mbele yako kilichopo ni utukufu tu.
Mm. Mm.
Na hata sasa Mungu amekuweka utukufu kwenye utukufu. Ndio maana akasema hivi kwamba tunatoka utukufu hadi utukufu mwingine. That should be your mindset.
Wow. Amen.
Yani that should be your mindset kabisa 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 kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Na Kristo akiwa ndani yako hakuna kitu kibaya kinachoweza kutokea. Kwa nini? Yeye anakusababisha uzae vitu vyema. Yeye anakusababisha utoe nje vitu vyema, utukufu wake uonekane kwako.
Mm.
Ndio maana hata yeye alipovaa mwili anasema hivi, naye neno akauvaa mwili akaonekana kwetu, na kisha tukauona utukufu kama yule mwana wa Mungu.
Mm. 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 Mwana.
Sasa neno linasema hivi, sisi tumetokana na neno, tumezaliwa kutokana na neno, mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa ile andiko wanaosema kwamba sisi ni barua, watu wanadhania sijui ni barua gani ambayo inaandikwa sanduku la posta. Watu wana confuse, wanadhani kwamba ni barua ile ambayo inaandikwa sanduku la posta 300 na ngapi ngapi.
Eh.
Sasa ile barua inayozungumziwa pale sio barua ambayo ina sanduku la posta ndani.
Mm. Mm.
Barua inayozungumzwa, unajua kwenye maandiko ya Agano Jipya yalikuwa yanaandikwa maandiko in terms of barua, kwamba alikuwa anaandika barua, episto au waraka, waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai, kwa Wagalatia, kwa wanani.
Mm. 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 Mm.
Sasa yale ndiyo maandiko.
Yeah.
Sasa Kwa maneno mengine alipokuwa anasema sisi ni barua, maana kwamba sisi ni yale maandiko ambayo Kristo alisema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo neno limezaa neno.
Mhm.
Neno limezaa neno jingine. Kwa hiyo sasa wewe ni neno na umefanyika neno, nature ile ile ya Mungu, na umeuvaa mwili.
Mhm. Mm. Mm.
Maana kwamba kwenye maisha yako tunatakiwa kuona utukufu tu, na ndivyo ilivyo.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Mpendwa katika Bwana unayenisikiliza, sijui unapitia nini, sijui ni nini ulichoki experience wiki zilizopita, lakini hili ndio neno la Mungu kwako, ya kwamba Mungu anataka kuona utukufu na utukufu tu, na kinachotokea mbele yako na nature yako inaeleza kabisa kwamba mbele yako kitakachotokea ni utukufu tu.
Mm. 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 Amen. Mm.
Utakapoenda kazini kwako siku ya leo, na kuhakikishia utauona utukufu wa Mungu.
Mm. Amen.
Popote utakapokanyaga utauona utukufu wa Mungu tu, wala hakuna kitakachokuzuia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Badilisha huo mtazamo, kisha utamwona Mungu akijitukuza kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Thank you very much. Basi niweze kuomba na wapendwa. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Asante kwa sababu Mungu umetuita tuishi maisha ya utukufu. Umetuita tu expose utukufu wako kwenye dunia hii. Na hii ndiyo siri ambayo Mungu uliificha kwa vizazi na vizazi. Tunapokanyaga kwenye changamoto, Mungu tunatembea juu kwa ushindi katika jina la Yesu. Tunapokanyaga kwenye makazi yetu, kwenye shughuli zetu za hapa na pale, utukufu wako utaonekana katika jina la Yesu.
Mm. Amen.
Maana ndiyo asili yetu inavyosema kwamba kutokana na wewe Kristo uliyeko ndani yetu, basi wewe ndio tumaini letu la utukufu.
Amen. Mm. Amen.
Tunatarajia utukufu na tunaona utukufu tu mbele yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Asante Bwana kwa sababu mambo haya yamekuwa na tutatukuzwa siku zote katika Kristo.
Mm.
Amen.
Amen.
Asante sana, Mungu akubariki ku experience maisha ya utukufu.
Amen.
Asante.
Asante mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa maneno haya yanayoinua na kupanda imani mpya, namna nyingine ya kumwamini Mungu kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Jana ulituambia sisi ni watu wa nuruni na nuru inakuwa tu juu, nuru inaangaza kwa ajili ya watu wengine, na leo umetuambia tunasogea utukufu hata utukufu.
Yeah. Kabisa.
Wakati uko kwenye hiyo nuru, hakikisha haurudi chini, ni unaenda mbele kwa mbele. Mungu akubariki kwa kututazama asubuhi hii ya leo. Tumebarikiwa kuwa na wewe, tunakupenda, tunakuthamini na tunakuahidi kuendelea kuwa na wewe siku hata siku. Ni hapa hapa CCWC Media 12 kamili hadi 12:30. Tukutane kesho muda kama huu. Tunakupenda.
Kumekucha, amka sasa usikie neno. Akumekucha, amka sasa usikie neno. Ai, mama we. Ai, we mama we.
Amka na Bwana ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu hapa hapa CCWC Media.